Mama, samahani. Kwa sasa naona Ruthi kama amebadilika. Kwa nini tusirudi naye chuo? Kule chuoni mimi nimekuwepo mpweke. Unajua tunapokuwepo wawili mama, tunashauriana na tunakuwa na nguvu ya pamoja. Mama, najua kwamba Ruthi alikengeuka, lakini kwa sasa hivi kweli atasoma, kwa sababu mwenyewe amesema anataka kusoma. Mama, nakuomba mama, najua hutaki kumrudisha kule, lakini kule ndo kutakako mfaa. Mwanangu Imelda, natamani iwe hivyo. Natamani arudi kule na kwenda kusoma, lakini kumbuka kule kuna yale makundi mabaya ambayo ameyaacha. Imelda mwanangu, nadhani utanielewa. Ruthi nataka asome mahali ambapo nitakuwa namfuatilia na kuweza kujua anaendeleaje. Inaonekana kabisa Ruthi bado hajajitambua na hajajua kujisimamia kama ulivyo wewe. Natamani kama angekuwa na akili kama za kwako. Natamani wakati mwingine angekuwa anakufuatisha hata ule ushauri unaompatia. Lakini Ruthi si kama wewe. Mama, lakini Ruthi ameomba msamaha na anaonekana amechukizwa kabisa na kitendo ambacho alichokuwa anakifanya, na yuko tayari kuwaomba hata kina baba msamaha. Mama, mpatie nafasi hata mara ya pili. Usimwache Ruthi akasoma hapa. Namtegemea Ruthi sana kule. Najua ndio nitakuwa nimempita kimasomo, lakini bado tunaweza kushauriana. Naweza kumwelekeza vitu vingine na kwa pamoja tukashirikiana na hata akafika mbali zaidi. Najua ni kiasi gani unavyompenda ndugu yako, na najua ni kwa kiasi gani ambavyo unatamani ndugu yako aweze kurudi chuo, lakini kwa kule mwanangu, siwezi kukuahidi kitu chochote. Ngoja nikwambie hivi, ngoja tumtizame namna ambavyo atakavyoendelea. Jinsi atakavyoendelea ndio itakavyotusaidia sisi na kuweza kufanya maamuzi kwamba arudi ama abaki hapa. Na pia nitakuwa namwekea mtu wa kumfuatilia kwa karibu zaidi. Atakaposhika kitu chochote, hata kama karatasi tu kaichoma ya moto, atarejea hapa. Daudi, kwa nini umenitoa chumbani? Si ulikuwa unaona kwamba nambembeleza mtoto? Yaani ile kazi umeona nimwachie yule dada wa kazi aweze kumbembeleza mtoto? Kuna kitu gani hicho cha muhimu Dadi ambacho umeona uje uongee na mimi hapa?
Nataka kujua kuna nini kinachoendelea. Manake duka limefungwa, ina maana umefunga duka, na huyu msichana amekwenda wapi? Kwa sababu kama umefunga duka, pesa imelala pale, maana yake ni nini? Sasa situngeuza tu hizo bidhaa kwa bei ya hasara na hilo duka tukarudisha, maana yake ni nini? Tulifungua kama furniture liweze kukaa pale na kuweza kujifungwa na kufungwa tena, sina maana tulitakiwa tuingize pesa pale. Sasa pesa imelala na duka limefungwa.
Hivi ni kweli Dadi, unataka kujua ni kwa nini tumefunga duka? Mimi nimefunga duka? Una uhakika Dadi? Sijafunga duka mimi, na siwezi kufunga duka kwa sababu ile biashara nilifungua kwa mapenzi mema. Nilijituma katika ile biashara nikiamini ni biashara ambayo itakayonifikisha mbali. Nikamweka mtu ambaye nilimwamini, lakini nasikitika, imani niliyompatia haikuwa sahihi kwake, kwa sababu yule ambaye nilimweka pale ndiye ambaye amefunga duka na sio mimi.
Unamaanisha nini ukisema hivyo? Eti nauliza, unamaanisha nini unaposema hivyo? Ina maana mimi Daudi ni kichaa? Mimi nimetoka mguu wangu kule nikiwa natembea na nimetembea mpaka pale, sijaona mtu katika lile duka, duka limefungwa. Sasa mimi Daudi naonekana kama ni mwenda wazimu. Nataka kujua kwa sababu yule msichana hawezi tu kufunga duka hivi, lazima unaweza ukawa umempatia taratibu za nini kifanyike.
Hivi Dadi, nikuulize tu, mimi nimekuwa hapa nyumbani nikiwa na mtoto nyakati zote hizo, sijamaliza hata mwezi mmoja eh? Naendaje kufunga duka? Kwa nini hujamtafuta huyo msichana? Ungemtafuta na kuweza kumweleza, kumuuliza, labda yeye ndo anaweza akakupatia majibu kwa nini amefunga duka. Lakini kuja kuniuliza mimi Dadi kwamba nimefunga duka, utakuwa tu unanionea. Ama ungempigia simu, una namba yake najua. Mtu unayelala naye kitanda kimoja cha mke wako unashindwa kuwa na namba yake?
Umesema?
Mpenzi wangu, nimekuita hapa kwa sababu Ukago nataka niende kule, yule mwanamke anakaribia kujifungua, na kama unavyojua baba wa mtoto anatakiwa awepo pale. Sasa nilikuwa nimekuja kuongea na wewe ili kesho na kesho kutwa ukija ukisikia Isije ikakupa matatizo. Ujua kabisa Okago, mimi nimeenda kabisa kuenda kumsubiria mtoto wangu, na nilishakwambia mimi mapenzi kwa mtoto wangu ninayo ni mapenzi yote. Siwezi kumtenga yule mtoto. Mimi ni baba yake, ni Okago baba yake.
Hivi unajua Okago, mimi sikuelewage wakati mwingine. Unaongea vitu gani wewe? Eh? Unajua unaanza kunikera. Okago, yani unanifanya kama mwanamke nisiyekuwa na akili timamu. Huyo mtoto atakuwa yeye wa kwanza kuzaa. Mpatie pesa mama yake. Mama yake atakwenda hospitali na kwenda kumsubiria mjukuu. Wewe kama kumuona utamuona mtoto wako. Sijakukataza. Lakini kuniambia eti kwamba unaenda kukaa umsubirie mtoto, hiyo ni kunitukana. Unanitukana mimi. Ni nini hiyo? Eh? Eti.
Lakini kwa nini? Mbona unapenda kuharibu kichwa yangu namna hiyo? Mimi nilishakwambia kwamba huyo mtoto atakapozaliwa nataka niwepo pale, aweze kuniona mimi kama baba yake. Mimi sio kama yule baba muoga muoga anakimbia watoto. Okago, mimi nitasimama na kuweza kumwangalia mtoto wangu mpaka hapo atakapofika, na nilishakwambia hilo, tulikubaliana. Na leo nimekaa hapa kwa ajili ya kukupa taarifa, yaani ili kesho na kesho kutwa nisije nikakwambia tu kwamba nilikuwa hospitali. Hapana, nimekushirikisha.
Nikwambie tu amua unavyotaka. Amua unavyotaka Okago. Nimeshakwambia mama yake ana uwezo wa kwenda pale hospitali na kwenda kusimama kumsubiri mjukuu wake. Wewe utakwenda kumuona. Sijakukataza kuwa na mtoto wako. Okago, kama unanipenda mimi Ruki, utakuwa na mimi Ruki na utakubaliana na vile vigezo vyote nitakavyokuwa nakuwekea. Lakini kama unipendi, Okago, nenda. Ukiamua hata lala huko huko. Lakini utakaporudi, tambua Ruki unayemuona sasa hivi atakuwa ni mbogo. Hebu niambie ni nini kinachoendelea? Manake simu ulizokuwa unapiga, ulikuwa unapiga simu kwa fujo sana. Unajua yani nilikuwa na wanafunzi hata nimeshindwa kukaa na kuweza kuwasaidia hao wanafunzi kwa sababu yako. Umepatwa na nini? Ama ni kitu gani tena umeshakutana nacho? Kwa sababu ninavyokujua mdogo wangu, kwa majanga hushindwi kitu wewe. Mji wote huu wa kwako, kila mahali unatia dosari. Haya, niambie jipi ambalo nisilolijua. Dada, ni yule mwanaume niliyekuhadisia. Mke wake amerejea na ameniita nyumbani. Dada, yani mke wake amenichapa vibao. Dada, yani yule mwanaume najua kabisa hawezi kunitetea na kwa kazi sina dada yangu. Ndio maana nimekuja hapa. Yaani maisha yangu yanakwenda tena kubadilika na kuwa magumu. Nilikuwa nimeshatoka tena, nilitoka kimasomaso, lakini sasa hivi narudi kwenye shida tena. Hivi Wema, ni mara ngapi nimekuonya kuhusiana na hao wanaume wa watu? Ni mara ngapi tumekaa na kulizungumzia hili? Nilikwambia ni wakati tu wa muda. Haya, niambie umefaidika na nini? Yaani umeenda kuuza kazi yako kwa penzi la mume wa mtu eh? Hivi Wema, ni nani ambaye atakaye kuambia na akili iweze kukukaa vizuri kichwani? Kila wakati ninapokuambia unaniona kama dada yako Beti nimechanganyikiwa, lakini tambua mimi nayajua haya maisha zaidi kuliko wewe. Dada, wewe uko upande wa nani? Badala ya kunisaidia kweli dada unanisema. Dada, wakati mimi ulikuwa unajua kabisa nilikuwa napambana ili ya maisha aweze kutoka. Unafikiri mimi napenda kuwa katika maisha magumu hivi? Unafikiri mimi napenda kutukanwa namna hii? Napenda kuonekana hii katika hali mbaya namna hii? Dada, yaani laiti kama ungejua nilivyokuwa napambana ili niweze kujikomboa na wewe uweze kukomboka. Ama unafikiri dada, kwenye hizo kuandika na chaki ndo umefika mwisho wa dunia? Shika adabu yako wewe. Ni bora kushika hizo chaki kuliko kukimbizana na waume za watu. Wewe umepata faida gani? Muone. Yaani unakuja kuniita hapa kwa ajili ya mambo ya kipumbavu. Wacha nikaendelee na kazi yangu. Yaani kweli dada unasema hivyo? Nimekuja unipatie angalau basi hata mawazo. Hivi Jerry kaka yangu, mimi nitakuwa nakuja kukuwekea dhamana mpaka lini? Kwa nini unashindwa kuwa kama kaka mkubwa wa familia? Jerry, unajua ni kwa kiasi gani unanitesa? Yaani mimi siwezi kukaa na pesa yangu nikala kwa amani. Kila wakati ni tatizo lako tu. Mara umekopa huku hujalipa, mara unatafutwa huku. Una shida gani kaka yangu? Wewe ni kaka mkubwa, ulitakiwa uweze kutuonyesha njia, lakini wewe ndo unaharibu kila kitu. Wewe ndo unakuwa sababu ya anguko la familia. Kwa nini?
Aise, mdogo wangu, sikujua kama haya yote yangetokea.
Sikiliza nikwambie, kuanzia sasa hivi Joyce, mimi nitabadilika. Naomba usimwambie mama, hili lilinipata tu. Unajua ni mshikaji alinipa gari. Lile gari sikujua kama lina mtego, kumbe gari lenyewe bwana lilikuwa limeharibika, alafu akadai kama mimi ndo nimeharibu. Mdogo wangu, naomba niweke dhamana kwa mara ya mwisho niweze kutoka. Siwezi kuendelea kukaa hapa, mateso ya hapa ni makali, nisaidie.
Mimi sijawahi kukataa kukusaidia. Wewe ni kaka yangu, nimekupa mtaji mara kadhaa uweze kufanya biashara. Huna unachokiweza chochote kile, ni kututia tu hasara. Haya, hizo pesa mimi naenda kutoa wapi za kukuwekea dhamana sasa hivi? Watu wa kukudhamini na watoa wapi? Kaka Jerry, hebu badilika bwana, wacha kunitesa. Mimi ni mdogo wako, lakini kwa namna ambavyo unavyonipeleka nitafika mahali hata mimi nitachoka. Ni bora mama ayajue mambo haya, lakini kuliko kuyaficha alafu yananiumiza mimi.
Hivi mdogo wangu, unashindwa kabisa kunisaidia? Umwambie mama kwa sababu gani? Leo na kesho kutwa mama presha ikipanda uweze kusema mimi ndo nimemuua mama, ama ni wewe umemuua? Sikiliza nikwambie Joyce, najua kwamba nimekukosea na wakati mwingine nimekuangusha kama kaka, lakini naomba nisaidie, usiniache hapa ndugu yako. Hapa ni sehemu mbaya, sio sehemu nzuri, wala sio sehemu ya starehe. Yaani wewe ukiingia huko ndani hata kwa sekunde moja tu hautoliweza mdogo wangu kukaa. Naomba nisaidie.
Mpenzi wangu, tuendelee kusubiri subiri. Baba atakuja, ameniambia yuko njiani, anataka aje akuone. Alberto, usiogope. Najua baba yangu kwamba ataweza akakuuliza maswali mengi. Ni mtu ambaye anapenda kujua ni nini ambacho kitatokea baadaye. Kwa hiyo wala usiwe na changamoto yoyote, unaongea naye tu kama mzazi. Kwani una shida gani? Umeshafika mpaka nyumbani kweli? Umeshakula ng'ombe mzima ushindwe kumalizia mkia mpenzi? Subiri bwana. Mimi sina shida mpenzi, lakini nahofia tu baba yako kama ni mkali, hilo litakuwa ni tatizo, kwa sababu unanijua mimi vizuri. Mimi ni mtu ambaye kiukweli hata mimi napenda mambo yaliyonyooka, napenda nikutane naye, lakini atakapokuwa ananiuliza maswali magumu ama kunikaripia, unajua mimi nitashindwa kuongea na nitabaki tu namtizama. Kwa hiyo inabidi uzungumze na baba yako, asiwe mkali kwangu.
Hawezi bwana kuwa mkali, atakuwa tu anakuuliza maswali. Si unajua tena mimi ni binti yake, tena binti yake wa pekee. Lazima akuulize maswali, tunaishije, sijui nini. Wajieleze tu vile unavyoona. Umesikia mpenzi wangu? Mimi nakupenda Alberto, na ni wewe peke yako, na wala hata sihitaji mwingine. Ni wewe pekee ambaye nataka tuwe wote katika safari ya maisha. Nataka tuendeleze gurudumu la maisha pamoja. Kwa hiyo mimi sina mashaka na wewe.
Hata mimi hiyo ndo dhamira yangu mpenzi. Kwa hiyo mimi ninachosema tu ni kugombezwa, manake namna ulivyokuwa unamwongelea baba yako inanitia mashaka kwa kweli. Sije ukakuta mzee ni mzee mwenye hasira, mara kidogo nimekaa hivi, Sikinde ni nani? Wewe unafanya nini na mtoto wangu? Sijui ni. Mi nitabaki tu hivyo, mara mzee kidogo, mara katoa bakora nini. Jamani, hapo itabidi nitoke nduki. Nduki nitakayoitoka, yani huku pembeni na nyuma nitaacha vumbi likitibuka.
Acha woga mpenzi, hakuna kitu kama hicho.